Kama kuna watu wameumia hii nchi ni sisi Wakamba, Wajaluo na Wakisii. Sisi ndio tunasikianga ile uchungu ya kushindwa. Lakini Waluhya, Mr. Speaker, nataka nikukosoe. Wewe umeishi kusema watu wa Mount Kenya ndio walileta hii serikali. Pia Waluhya walichangia sana kuleta hii serikali. Sisi wengine, mimi wacha nikuambie, mimi sijakuwa na shida na Raila. Shida yangu ilitokezea after maandamano. Otherwise mimi nimeishi kusupport Raila 100%. Na wacha niseme hivi, Mr. Speaker. Okay, wacha niende kwa mada. Wacha niende kwa mada direct. Kuna swali iliulizwa hapa, zile vitu Ruto ameachieve. Si hata nyinyi mnaona ameachieve, ametengeneza stadium hapa Jacaranda yenye alipromise. Si mnaona hapa kuna technical? Si mnaona kuna ECD zenye alipromise? Kuna swali iliulizwa, hiyo ni mada yenye iliulizwa. Iliulizwa hapa.
Hiyo ilikuwa mada ya jana, lakini ilimuuma sana, akaona ongelee leo. Hata aende kwa mada.
Before nimalizie mada, Mr. Speaker, kuna vitu tano ameachieve. Abduction. Sawa. Wacha niende kwa mada basi direct. Mr. Speaker, if you swallow a coconut, you must have measured the diameter of your anus. Nirudie na Kiswahili. Ukimeza coconut, lazima ukuwe umepima upana wa matako yako. Ni kweli lazima ukuwe umepima. Mimi nataka niseme hivi. Watu wa Mount Kenya wameangalia wakaona the best person wanaweza leta on board ni Raila Amolo Odinga. Pia mimi hiyo naweza support. Mwingine hapa jana tuliona akisema ati Raila akijaribu kuside na watu wa Mount Kenya ataenda Sudan. Mimi naweza anza kumwambia anza kukimbia. Kimbia. Sababu wewe ni mtu wa kupangwa. Wewe huwezi panga Raila, ngoja upangwe. Nyoka bila miguu. Mimi wacha niseme hivi. The moment Raila atakuja on board kusupport watu wa Mount Kenya, tunaweza sema mambo ya ukabila itakuwa imeisha. Kwa sababu ile kitu Ruto anajaribu ni kutuuzia 41 plus 41 against 1. Anataka to sideline Kikuyus. Of which I said we can never sideline Kikuyus. I said we can never sideline Kikuyus. Kikuyus are the Chinese of this nation. Hakuna wakati tunaweza ishi bila wao. Economically, nao wameimprove hii Kenya. Tuongee ukweli yenye iko. Kwa hiyo, na kama kuna watu corrupt hii nchi ni Kikuyu na Kalenjins. Sio mimi nikiona the moment naona ati Mjaluo hapa ama Mkamba ama Mkisii anasema ati anasema tu support Kalenjin tena, na tumeona Moi, tumeona Ruto, we ni mtu mshenzi. Ukweli tunafaa tupatie the minority tribe hii Kenya. Kama tunataka mabadiliko, tuangalie the minority tribe. Tunaweza chagua Mjaluo, tunaweza pia Mkisii, tunaweza pia Mkamba, ama tunaweza pia hata Mluhya. Lakini Waluhya bado hawajui kujipanga. Tumeona Wetangula ako ndani, Mudavadi ako ndani, lakini hakuna kitu wamepeleka kwao. Hakuna, hao wanaangalia tumbo zao tu. Mimi wacha niseme hivi, kama election msikubali, na si lazima ati mimi naweza sema hivi, kama kuna watu wameleta shida hii nchi ni watu wote walikuwa na KANU. Angalia nani alikuwa, Ruto alikuwa mtu wa KANU, Kalonzo alikuwa mtu wa KANU, Raila alikuwa mtu wa KANU. Watu wote walikuwa na KANU ndio wanatusumbua nchi. Mimi naweza ambia Wakenya hivi, tushikane sisi wote, hao watu walikuwa na KANU tupeleke nyumbani.
Sawa, tumesikia.
Mimi kitu naweza sema, tumekubalia Kalonzo, Ruto na Raila wakuwe makochi, wakae kando wajiangalilie. Sisi Wakenya tupeleke nchi mbele.